Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kanuni kuu 7 zinazoongoza pesa yote duniani. Kanuni 7 zinazoongoza pesa duniani. Watu wengi kwa nini hatufanikiwi, hatupigi hatui, hatui nyota, hatui mabilionea au hatui wafanyabiashara au watu wanaoingiza pesa nyingi hapa duniani? Ni kwa sababu kuna kanuni hatuzijui. Kwa nini watu wengi hatupati uhuru wa kifedha, kwamba tunafanya kazi mpaka tunakufa na tukifa unakuta tunaanza kuwa tegemezi kwa watoto wetu? Ni kwa nini? Nataka nikuulize wewe, je, sasa hivi ukiachishwa kazi au biashara yako ikafilisika, una uwezo wa kuishi maisha yako yote bila kuwa na uhitaji wa kifedha? Je, sasa hivi watoto wako wasipoacha kukusaidia, je, unaweza kuishi maisha ya kujitegemea wewe? Na je, ukiacha kufanya kazi hata kwa mwaka mzima, je, hali yako ya kiuchumi inakuwaje? Kwa haya ni mambo ambayo kama mtu unahitaji kuwa tajiri, kuwa mtu mkuu, kuwa mtu unayempendeza Mungu, lazima uwe unajua. Watu wengi kwa nini hatufiki mbali? Ni kwa sababu hatujui kanuni za fedha. Sasa nataka nianze kukufundisha kanuni za fedha zitakazoweza kukusaidia, na baada ya kufundisha hizo 7 nitakuwekea bonus, na hiyo bonus ya 8 ina maana hiyo ndo ya kwanza lazima ianze. Kanuni ya kwanza, ili uweze kutawala fedha, ili uje kuwa na uhuru wa kifedha, ili uje kupata matokeo ya kifedha, kwanza lazima utumie kidogo zaidi ya unavyoingiza. Watu wengi tunatumia zaidi ya tunavyoingiza. Unakuta unaingiza faida kwa siku labda shilingi 10,000, unatumia shilingi 12,000. Unashangaa unaingiza kwa siku shilingi 5,000, lakini matumizi yako ni shilingi 7,000. Jiulize, hiyo shilingi 2,000 utailipa lini? Hapo ndipo watu wengi tunakopa. Nipe kitu cha mkopo nitakulipa. Kwa hiyo unakuta unakuja kumlipa kitu ambacho umeshakitumia, ina maana hiyo ni hasara. Ndio maana lazima uwe tayari kubalansi mkopo wako, kubalansi matumizi yako yawe chini zaidi ya unavyoingiza. Hiyo ndo kanuni pekee itakayokufanya uwe tajiri na pesa yako iongezeke. Lakini kitu cha pili, jilipe kwanza. Jilipe kwanza. Watu wengi tunawalipa wafanyakazi, watu wengi tunatumia pesa kwenye mambo mbalimbali, lakini sisi hatujiwekei pesa ya pembeni. Jiulize maswali. Ni kweli unafanya biashara yako? Je, kama ungekuwa unafanya kazi kwa mtu usingekuwa unalipwa? Kwa sababu kufanya kazi, kuingiza pesa na biashara, kuzidi kutengeneza na kuzalisha pesa sio issue, ila pesa unayojilipa ya pembeni itaweza kusaidia kuja kufanya miradi mikubwa ya wakati ujao. Lakini pia utaweza kugundua wewe thamani yako kwenye ile kazi. Je, una hesabu wewe unaingiza fedha, unaingiza faida? Kwa sababu unaweza ujikute kwamba umeajiri watu, unawalipa mishahara yao, kwa wewe ukija kujilipa pesa inaisha na unajikuta hauna chochote unachokitengeneza. Ndio maana watu wengi kwa nini hatupandi kiuchumi? Kwa sababu tunajikuta kwamba watu tunaowalipa mshahara, sisi tukitoa mshahara wetu na sisi tujilipe kwa ule muda tunaotumia kwenye kile kitu tunachokifanya, tunajikuta hakuna faida yoyote tunaitengeneza juu ya kile kitu tunachokifanya. Lakini kitu cha tatu, jitahidi kupanga bajeti binafsi. Jitahidi kupanga bajeti binafsi, kwa sababu usipopanga bajeti, rafiki yangu, kutoboa hapa duniani ni kazi. Ndio maana huwa napenda kuwapa bajeti ya 10, 20, 50, 20. Ikiwa na maana gani? 10 ni fungu la 10, lazima umtolee Mungu kwenye kipato chako. 20% weka akiba. 50% ni kwenye matumizi ya lazima, lakini 20% ni yale matumizi ya hiari. Labda unataka kwenda kuangalia mpira, unataka, umeona nguo fulani umeipenda ya fashion, au unataka kusafiri kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo yale ni matumizi ambayo si ya lazima, japo yanakupa furaha. Lakini 50% ni yale matumizi ya lazima ambayo huwezi ukaishi bila kuwa nayo, labda kama una nyumba unapanga, labda kama ni karo ya watoto, labda kama ni chakula. Lakini 20% ya kujiwekea akiba kwa ajili ya uwekezaji wa baadaye, kwa ajili ya dharura, kwa ajili ya uhuru wa kifedha, lakini pia ni kwa ajili ya maendeleo yako ya baadaye. Lakini 10% ni kwa ajili ya Mungu, kwamba Amekupa nguvu, yeye akupae nguvu za kupata utajiri. Lakini kitu cha tano, hakikisha unawekeza pesa yako, unawekeza pesa yako. Na kwenye kuwekeza pesa yako jitahidi kuzingatia haya, kwa sababu watu wengi tunawekeza pesa kulingana na hisia. Labda let's say kuna watu unawajua walishawahi kukwambia ukiweka kwenye biashara ya kutengeneza juisi ya mua utapata faida, lakini una utaalamu, unajua inaingizaje pesa, unajua changamoto zake ni zipi, unajua nje ndani ya ile biashara. Mimi haya mambo nayokufundisha yalishawahi kunitokea, nishawahi kupoteza pesa nyingi zaidi ya milioni 50 kwa sababu niliweza kuwekeza kwenye vitu ambavyo sikuwa na vijua, sikuwa na utaalamu wao, kwa sababu nilipata taarifa, nikawa na hisia, nikawa na msisimko, nikahisi nitapata fedha. Kwa hiyo kuwa na msisimko juu ya au kupata taarifa yenye msisimko juu ya kitu fulani, biashara fulani, uwekezaji fulani, ndugu yangu, hiyo sio determinant ya kukufanya ufanikiwe. Chunguza, jiridhishe. Je, unataka kuwekeza kwenye nini? Kwenye hisa, stock? Unataka kuwekeza kwenye hati fungani za serikali? Unataka kuwekeza kwenye biashara, kufungua biashara? Je, unataka kuwekeza kwenye real estates, labda ni viwanja, majumba, Kwenye nini unataka kuwekeza pesa yako? Kwa hiyo soma kwanza, elewa ile biashara, alafu ndo uruhusu kuweka pesa yako. Kitu cha tano unachotakiwa kuzingatia ni kuweka akiba. Watu wengi hatujui namna ya kuweka akiba. Akiba iweje na akiba inakusaidia nini? Kama nilivyokuambia kwenye budget ya asilimia 20 ya akiba, lazima uweke akiba kwa ajili ya kustaafu, kwa sababu hutofanya kazi. Ndio maana watu wengi au wazee wengi sana wapo ni tegemezi kwa watoto wao. Ndio maana ukifuatilia vizuri, watoto wetu tunawafanya maskini kwa sababu sisi wazee hatujiwekei budget. Kila tunachokipata tunakiweka mdomoni, tunakula, baadaye tunakuja kuwa ni mizigo kwa watoto wetu. Lakini pia lazima uweke akiba kwa ajili ya dharura, kwa sababu muda wote ugonjwa unaweza utokee, muda wote hasara inaweza itokee, muda wote changamoto inaweza itokee. Je, ni nani atakusaidia? Na ukipiga picha, rafiki yangu, maisha unayoyaishi unakuta hauna msaada wote, marafiki zako wote maskini, hata ukiwa na pesa hawezi wakakusaidia, ndugu zako wote ni maskini, hata ukiwa na pesa hakuna anayeweza kukusaidia. Kwa hiyo usipojiwekea akiba, ndugu yangu, ya dharura, utakuja kujuta. Lakini kitu kingine, weka akiba kwa ajili ya uhuru wa kifedha, kwa sababu hutofanya kazi milele. Unahitaji baada ya muda fulani uwe tayari kupumzika na wewe. Kwa hiyo lazima uweke akiba kwa ajili ya kuja kuwa na uhuru wa kifedha, kwamba hata baada ya kushindwa, kuchoka, uwe na kitu cha kusaidia. Nataka nikuulize, kwa mfano wewe leo uachishwe kazi, ni nini kitaendelea kwenye maisha yako? Kwa mfano leo upate hasara au upate ulemavu au upate changamoto, sikuombei, lakini mfano hiyo emergency itokee, je, wewe una uwezo wa kuishi yale maisha yote yaliyobaki kwa furaha? Unachotakiwa ni kuanza kuplani. Mimi nahitaji nifanye kazi miaka 20, I mean miaka 40, miaka 50, kufika miaka 60 au miaka 50 nisiwe nafanya kazi tena, nianze kufurahia, nianze kumweka Mungu karibu na kuishi maisha ya furaha. Ukijiwekea plani za hivyo, ina maana Mungu atazithibitisha, kwa sababu unalenga kufika mbali. Lakini yote kwa yote yaweke, usiwe kama yule tajiri ambaye alijiwekea akiba lakini alikuwa hamkumbuki Mungu, roho yake ikaja ikachukuliwa. Weka hayo, lakini uwe unamtanguliza Mungu. Lakini pia weka akiba kwa ajili ya ada na malezi ya watoto. Watu wengi linapokuja swala la ada tunakopa ili tulipe ada. Ndio maana tunaanza kuuziwa nyumba zetu, tunaanza kuuziwa viwanja vyetu, tunaanza kupata madeni yasiyokwisha, tunaanza kuugua kisukari, presha kwa sababu ya madeni, kwa sababu hatujiwekei akiba na tunazaa bila mipangilio ya kujua watoto tutawaleaje, tutawasomesaje, tutawalipiaje ada na kuwatengenezea maisha mazuri yao ya baadaye. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kuzingatia ni kupata elimu juu ya fedha. Ni kupata elimu juu ya fedha. Nataka nikuulize wewe, una elimu yoyote juu ya fedha? Watu wengi lazima tujue kwamba fedha tunahitaji kila siku kwenye maisha yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali kinasema hivi kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Lakini jiulize, ni mara ngapi wewe una elimu juu ya fedha? Nataka nikuulize, ulipokuwa shule ulifundishwa kuhusu fedha?
Hapana. Kama ukufundishwa, ni kwa nini kila siku ni hasara? Ni kwa nini kila siku hakuna fedha iongezeki? Ni kwa nini kila siku haujui fedha inaenda wapi? Hayo yote nimekuja kwa ajili ya kukupa majawabu yake. Nitafute pale unapokuwa unahitaji msaada wa elimu juu ya fedha, lakini pia namna ya kujua namna ya kuwa tajiri na mtu aliyefanikiwa hapa duniani. Sasa tuendelee rafiki yangu, tuangalie elimu ya fedha. Kwenye elimu ya fedha uzingatie mambo gani? Kwanza lazima uangalie mapato na matumizi yako. Napata shilingi ngapi, natumia shilingi ngapi, ili uweze kubalance. Je, ni tajiri au maskini? Au baada ya miaka fulani au miaka kadhaa, je, utakuwa tajiri au maskini? Ukiwa unatumia kikubwa zaidi ya unavyoingiza kipato chako, ina maana ndani ya muda mfupi tu utaanza kuwa ombaomba, utaanza kuwa mhitaji na utaingia kwenye madeni mengi. Lakini ukiwa unatumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, ikiwa na maana gani? Kipato chako ni kikubwa zaidi ya matumizi yako, ina maana baada ya miaka kadhaa utakuwa na uhuru wa kifedha, utaweza kufanikiwa sana. Lakini pia kitu chingine cha kuangalia kwenye elimu ya fedha, angalia masuala ya asset na liabilities. Asset ni nini? Asset ni kitu chochote unachokifanya kinaleta pesa mfukoni mwako, lakini liabilities ni kitu chochote unachokifanya kinatoa pesa mfukoni mwako. Ndio maana huwa napenda kuambia watu, unaweza ujenge nyumba ya kuishi. Wengi wakijenga nyumba za kuishi wanahisi nina asset yangu. Hapana, jiulize, nyumba yako ya kuishi inaleta pesa mfukoni mwako au inatoa pesa mfukoni mwako? Mfano, nyumba ya kuishi ni liabilities, ni kitu ambacho hakiingizi pesa. Kwa sababu gani? Utahitaji kukarabati, utahitaji kununua samani za ndani, utahitaji kuitengeneza, lakini hakuna pesa inayoingia. Ila nyumba ukiwa nayo, ili iwe ni asset, lazima uipangishe, watu waanze kukuingizia pesa, lazima uikodishe, watu waanze kuingiza pesa. Kwa hiyo nyumba yoyote ya kupangisha au ya kukodisha kwa ajili ya biashara au kuishi, hiyo yote ni asset itakayokuingizia pesa. Kwa hiyo chunguza, je, vitu unavyovifanya vinaingiza pesa au vinatoa pesa? Mfano, watu wengi tunaowaona ni matajiri hapa duniani ni matajiri feki. Kwa sababu gani? Unakuta una nyumba kali nzuri, sawa. Je, inaingiza pesa? Hapana. Una gari kali, labda hata V8, labda una Lamborghini, una magari makali sana, lakini jiulize, hayo magari yanaingiza pesa au yanatoa pesa? Je, ukija kuyatengeneza yanatoa pesa au yanaingiza pesa? Je, ukija kuweka mafuta pesa yako inaingia au inatoka? Ina maana yale yote ni matumizi, ni liabilities. Lakini ukiwa na basi, magari ya usafiri ambayo inaingiza pesa kila mwezi au kila siku, hizo ndo asset. Lakini pia jiulize vitu unavyovifanya kwenye maisha. Wengine unashangaa na TV. TV kama ipo ndani tu kwa ajili ya kuangalia, ndugu yangu, inamaliza pesa, kwa sababu utaweka umeme, utafanya vitu kama hivyo na pesa itazidi kuondoka. Lakini pesa kama unaitumia, TV kama unaitumia kuangalizia mpira, watu wanaangalia mpira wanakulipa, rafiki yangu, hiyo ni asset. Au wanaangalia labda inatumika kwenye biashara kwa ajili ya kuingiza pesa, labda ni game wanacheza watu game wanakupa pesa, hiyo yote inakuwa ni asset. Lakini pia jiulize, nina vitanda ndani, kitanda vipo, makochi hapo, je, yanaingiza pesa? Kuna vitu uko navyo leo ndani ungetamani, ningekushauri viuze ili chukua vitu ambavyo vinakuingizia pesa. Kuna mambo unakuwa nayo, si kusema nyumba ni mbaya, lakini usiwepo na anasa zisizo na maana. Kuna mtaalamu mmoja bilionea mkubwa anaitwa Warren Buffett. Yeye anasema mpaka leo nakuwa bilionea wa 5 duniani, lakini leo bado anatembelea gari la kawaida, ana nyumba ya kuishi ya kawaida, lakini ana majumba mengi ya wapangaji, ana magari mengi ya biashara, ana investment kubwa za kibiashara, lakini yeye anatumia vitu vya kawaida. Watu wengi tunashangilia na kurukaruka tunapotumia pesa, lakini tukiwa hatutumii pesa tunahisi tunajibana, ni kama tunakosa amani. Rafiki yangu, leo ukianza kutumia pesa nyingi, anza kulia na kusaga meno. Ukianza kuweka pesa, anza kufurahi na kushangilia, kwa sababu maisha yako yanakoelekea ni mahali pazuri. Lakini je, unaelewa masuala ya tax? Kodi unazijua vizuri? Watu wengi tunafanya biashara lakini hatujui masuala ya tax information. Nataka nikwambie, ukiwa una real estate, umejenga nyumba, ndugu yangu, kodi yake ni ndogo sana. Lakini ukiwa ni mfanyakazi umeajiriwa, rafiki yangu, unakatwa kodi nyingi hata kama mshahara wako ni kidogo.
Ndio maana lazima tujifunze, tujue kwamba kazi ya kuajiriwa kuja kufanya uwe na uhuru wa kifedha na tajiri mkubwa hapa duniani, sahau. Lakini unapoajiriwa, chukua kitu kama nyenzo ya kupata mtaji, ili baadaye uje uanzishe kitu kitakachokufanya uwe na hatima ya maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu atakuamini kwa kikubwa. Lakini pia Mungu amesema ukiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, labda umeajiriwa, Mungu atakuamini na wewe atakupa kazi yako. Lakini kitu pia cha kuangalia kwenye elimu ya fedha, angalia madeni. Je, madeni yako vipi rafiki yangu? Unapodili vizuri na madeni ndo utaweza kufanikiwa. Sasa nataka nikupe point ya msingi. Nataka nikupe sasa point ya 7. Lazima ujue namna ya kudili na madeni. Kwanza, udirije na madeni? Cha kwanza, usikope kwa ajili ya kununua vitu ambavyo havikuingizii fedha. Labda unakopa ili ninunue gari la kutembelea, nakopa ili nijenge nyumba ya kuishi, nakopa ili ninunue TV, ili ninunue nguo, ninunue kitanda, ninunue vyombo vya ndani. Ndugu yangu, utafilisika so muda mrefu na utakuwa maskini wa kutupwa. Lakini usikope kuanzisha biashara. Hakikisha unakopa kwenye biashara ambayo unaijua faida na hasara yake, sababu ukikopa kwa ajili ya kuanzisha biashara, biashara kukua sio lele mama, lazima inahitaji muda. Kwa hiyo ukikopa, kuna uwezekano mkubwa hutotengeneza faida na watakuja wauze biashara yako hiyo, au wauze nyumba yako au gari lako. Lakini pia usikope ili uonekane na watu kwamba umepata pesa unaanza kufanya anasa na starehe. Usikope ili kulipa, usikope kwa riba kubwa, usikope kwenye mkopo wenye riba kubwa. Rafiki yangu, utapata hasara kwa sababu pesa yako yote ya faida utakuwa unalipa riba. Usikope mkopo wenye riba kubwa, kopa mkopo wenye riba ndogo. Lakini pia ukikopa, lipa kwa wakati marejesho yao. Lakini pia usikope ili kuwapeleka watoto shule au kuwapa matumizi, au usikope kwa ajili ya kununua vyakula na matumizi yako ya nyumbani. Rafiki yangu, madeni yamewaua watu wengi, madeni yamewachinja watu wengi, madeni yamewafanya watu wengi leo ni maskini, hawafai, hawafiki popote na hawafiki mbali. Leo ukianza kudili na madeni vizuri na kujua namna ya kubalance madeni, utafanikiwa. Madeni yanaweza kufanya ufanikiwe, lakini usipoweza kuyamanage vizuri yanaweza kufanya ufilisike. Lazima ukope, ujue utakopa, utafanikiwa, kwa sababu mabilionea wakubwa, watu waliofanikiwa wanakopa, lakini wanajua vizuri kwamba wanakopa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho tayari kipo kwenye mchakato na kitafika na kitaleta matokeo, kwa sababu wamefanya research. Lakini wengi tunakopa, hatuna research, hatujui kile kitu tunachokifanya tuna uhakika asilimia ngapi, na kile kitu tunachotaka kukifanya hatukijui vizuri. Leo zingatia haya mambo 8. Cha 8 na cha mwisho, zingatia kutoa fungu la kumi kwa usahihi, kwa sababu ulinzi wa fedha yako haupo tu kimwili, lakini pia upo kiroho. Unaowaona ni mabilionea, ni watajiri wakubwa, kama hawapo kwenye ulimwengu wa giza, bali wapo kwenye ulimwengu wa nuru. Hapa duniani kuna ulimwengu wa aina mbili, kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa giza wana kafara zao, ulimwengu wa nuru wana sadaka zao. Kwa hiyo usipojua namna sadaka ya fungu la kumi itakavyoweza kusaidia, kuwasaidia yatima na wajane kunavyoweza kusaidia na wahitaji, rafiki yangu, kwenye tathnia ya biashara hautofika popote. Kumbuka, kuna watu wanachinja ng'ombe, kuna watu wanatoa watoto wao, kuna watu wanatoa kafara kubwa. Wewe umetoa kafara gani kama mtu wa Mungu ili uweze kufanikiwa? Ndio maana unashangaa biashara yako haifanikiwi, na watu ambao unakuta hawaendi kanisani, hawaombi, hawasali, hawafungi, hawafanyi chochote, wao wanazidi kupeta, na unahisi oh my God, what is this? But this is the secret of the business. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Ningependa zingatia haya kwa sababu yatakusaidia sana kwenye tathmini yako ya kiuchumi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa hapa duniani. Nataka nikushauri, kuna vitabu, kuna ushauri. Unataka kuwa tajiri na kuwa nyota hapa duniani, unataka kuwa na uhuru wa kifedha, unataka madeni yote yateketee kwenye maisha yako, unataka ufanikiwe na kuzijua siri za kiroho za mafanikio, rafiki yangu, usiache kunitafuta ili maisha yako yawe ya thamani. Lakini pia utapata ushauri juu ya mahusiano, utapata ushauri juu ya imani, ndoto, na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.